Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa Filipo nikasema, kai huyu Mungu, wakati mwingine Mungu anakuja kukutia moyo. Kuna kipindi nifika wiki kama mbili zimepita hivi, nikasema hivi ninachokifanya kinafika wapi? Kinafika kwa nani? Kai Mungu amekuja kunithibitisha kwamba usiende unavyofikiria wewe, nenda unavyofikiria mimi.
Amen.
Wewe unavyowaza sivyo unavyowaza mimi. Wewe umeona watu wawili, kumbe mimi naona watu 100.
Amen.
Wewe Mungu ni mwamba.
Amen.
Yesu ni mwamba.
Amen.
Mimi nakuhakikishia, unajua ama hujui, unaamini uamini. Mimi niache niamini personally.
Amen.
Kuna ushuhuda unakuja unafikiri umekuja kujenga kanisa, umekuja kunijenga mimi.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanafikiria kwamba apostle hataki kusikia ule ushuhuda umjenge. Nataka nikwambie kuna watu ambao hapa kwenye ibada hii hakuna mtu ambaye anapitia vita kunizidi. I'm telling you. Pamoja jumlisha vita yote unayoipitia kwenye maisha yako, kuna battles za ndani nazozipitia ambazo nikikupa within a second over. Wakati naendelea kujiandaa na ibada hii usiku wa manane leo, usiku tu kwenye saa 8 hivi ninaendelea kujiandaa, kuna kasauti kakaniambia hivi, wewe unajiandaa ili nini? Unajua kuna wale maisha unafika mahali kuna vitu vinakusemesha ambavyo hata hujui vimetoka na wapi, vinakwambia wewe hutoboi, hii ngoma ni ngumu, hata ibada ya kesho ni ngumu sana, huwezi, ni ngumu, hata upambane. Hivi sauti vinaniambia, alafu nikasikia sauti ambayo inaniambia neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha.
Amen.
Neema yangu inakutosha. Najiuliza, hii Mungu, neema, neema. Kwa hiyo wewe unafikiriaga neema jina la mdada. Neema sio jina la mdada. Neema ni uwezo wa kupelekwa mahali ambapo una sifa za kupelekwa.
Amen.
Neema ni uwezo wa Mungu wa kukupa ambacho you are not deserving to be to have it.
Amen. Amen.
That's what we call grace. Kwa hiyo watu wengi wanasema neema ni zawadi ya Mungu tunapewa ambayo hatustahili. It's not only zawadi. Ni viwango ambavyo unapelekwa ambavyo elimu haiwezi kukupeleka. Neema ni uwezo wa kukupa vitu ambavyo familia yako, ukoo wako, ndugu zako, bosi wako, mwajiri wako hawezi kukupa. Kwa hiyo leo unaposikia tunapozungumza neema, tunazungumza neema power. Neema ni nguvu. Kama unavyopuliza upepo, kuna kitu kama kimekusukuma, there is kama ka compression fulani ka hewa kamekuja. Sasa neema ni compression, kama unavyonaga kwenye piston, kuna gari ya diesel yana compress ile diesel, wanaikandamiza, pressure ya diesel inakandamizwa. Wale ambao wamesoma mechanics, pressure ya diesel inakandamizwa na ile piston, the more pressure inaongezeka ndio moto utatokea.
Amen.
Yani the more pressure inaongezeka kucompress ile diesel, the more inaongezeka. Ikiwa level fulani moto utawaka, gari halitaenda. Kwa hiyo lazima pressure iongezeke ya piston, kuwe na nguvu. Ndio maana piston ikiwa kubwa ama zikiwa nyingi, ndio gari linakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu pressure inaongezeka. Kwa hiyo pressure ikiongezeka, ile diesel inakosa mahali pa kukaa, kwa sababu kama diesel ilikuwa na level hii kwenye piston, kadiri piston inabana ile diesel, diesel inakosa sehemu ya.